Bunge la kaunti Tana River limepitisha hoja ya kuitaka serikali ya kaunti kushirikiana na asasi za serikali ya kitaifa ya kuchukua hatua kali dhidi ya watu ama makundi yanayoendeleza matendo ya mapenzi ya jinsia moja. Mwakilishi anayewakilisha ulemavu bungeni humo, Abdulhakim Shehe, amesema hatua ya mahakama ya upeo ya kuruhusu wapenzi wa jinsia moja kuungana huenda ikasababisha athari mbaya katika jamii.
Hatuwezi kuwa mstari wa mbele kama bunge kuchochea jamii kuweza kupata laana kabla mbele za Mwenyezi Mungu. Ndiposa tumekubaliana na nikaleta huo mswada ya kwamba hili swala la sijui ni LGBTQ, LBTGA, LBTZ, zote hizo sisi kama bunge hatukubaliani nalo kabisa, na hata yale maswala ambayo yameweza kutokea kule katika mahakama kuu, kwa sababu haya ni maswala ya kisheria na hili ni bunge la kisheria, yote tutafuata tuhakikishe kwamba kaunti hii yetu tumeokoa kutokana na hayo majanga hayo yote. Tu unajua sheria ipo. Sheria ipo, kuna ile penal code, kuna hii constitution yenyewe iko wazi kwamba hakuna mahali katika sheria zetu imetaja kwamba mume na mume waoane ama mke na mke waoane, kwa sababu hata kuna ile idara ya Attorney General penye marriage wana deal nazo. Hizo zote ni sheria ambazo zipo. Sasa sijui kwa nini sheria inajaribu kukua twisted kwamba hawa LGBTQ wakuwe na association. Unajua the moment ukishamwekea mtu association, umeshamweka kwamba ako na haki kisheria. Kwa hivyo hiyo association, sijui association na society hatuitaki kwanza, na sijui kwa nini kwanza wamepewa ruhusa kusikizwa kule mahakama, kwa sababu ukienda mahakamani kama wewe tayari unavunja sheria, haifai. Sasa sisi kama bunge tutafuatilizia haya mambo yote, kama ni masuala ya kisheria yote tutajua venye tutarekebisha.
Kulingana na mwakilishi mteule wa jinsia Lucy David, hulka hiyo inatia hofu katika jamii ya kuenea miongoni mwa vijana. Lucy anasema licha ya kuharibu mila na desturi za kaunti, hulka hiyo huenda ikasababisha wahusika maradhi kama vile nasuri, saratani ama hata kifo kwa sababu ya umaskini.
Na tunashangaa hii sheria kwa nini imepitishwa? Kwa sababu mtu kama mimi, vijana wangu, niko na vijana wawili. Saa hii nimekuwa na wasiwasi vijana wangu, hata nikiwa na watunza nyumbani kule nje je. Na wasiwasi wangu mkubwa ni kuwa hii sheria imepitishwa na koti. Koti ambalo ni koti la mwisho la Kenya. Na tunasikia president anasema, deputy wanasema watarekebisha. Mimi nashangaa ni koti gani? Ni koti gani ambalo litapinga hii sheria? Naomba tu sisi maskini tukae vizuri, kwa sababu ukiwa shoga kama sisi wanawake tutaugua saratani. Tutaugua saratani na sisi ndio maskini, hatuwezi nunua dawa ambayo itapunguza saratani. Hatuna huo uwezo. Na jambo hili mara nyingi linalenga watu wa chini. Kwa hivyo ninaomba serikali yetu iangalie jambo hili, lakini sijui wataangalia wapi ama watatatua vipi. Kwa sababu ni kesi nyingi tumeona zimepelekwa kule na tukaambiwa ndio mwisho wa koti. Jambo hili ni sisi wa maskini tukae vizuri, tukatae ushoga kama sisi watu wa Tana River.
Naibu kiongozi wa walio wengi katika bunge hilo na mwakilishi wa wadi ya Kinakomba Hamid Babusa amesema wako tayari kutopata msaada kutoka mataifa yanayoshinikiza Kenya kujiingiza kwenye matendo ya mapenzi ya jinsia moja.
Haya matukio ambayo yanaonekana Kenya ni matukio ya kusikitisha sana. Na sisi kama bunge leo, Mheshimiwa Abdul Hakim ameleta motion ya kukemea mambo kama haya ya ushoga Kenya. Na tunasikia habari nyingi sana ati kule nchi za Marekani zinatoa onyo ama vitisho kwa iwapo Kenya haitaruhusu ushoga basi haitapata ile mswada. Na sisi tunasema hivi, na sisi tunawaambia kama viongozi wa wananchi watukufu wa Kenya na pia Tana River County, tunasema kuwa tuko tayari wakae na mswada yao na misaada yao, na sisi tubaki na Mungu wetu. Tuko na njia nyingi sana. Our country is very rich. Is very rich in agriculture. We have all kind of mines here. Tuko na ardhi yenye rutuba. Kwa hiyo sisi wenyewe tutajikimu maisha yetu na serikali yetu. Kwa hiyo kama sharti ni kuwa sisi Tuendeleze ushoga Kenya ndio wao walete mswada ama msaada Kenya. Sisi tumesema tunakataa, hatuhitaji msaada yao. Tutaishi kulingamana na dini yetu ya Kiislamu, tutaishi kulingamana na dini yetu ya Kristo, tutaishi kulingamana na culture ya Kiafrika ya kuwa sisi katika jamii zetu tunakemea na hatufanyi hizo tabia za ushoga. Sisi tunaruhusu mwanamume aoe mwanamke, lakini si mwanamume aoe mwanamume ama mwanamke aoe mwanamke mwenzake. Hiyo haiwezekani Kenya, haiwezekani Tana River.
Dennis Maithia, KYTV, kutoka majengo ya bunge la kaunti ya Tana River.